Inawapasa kuamini kwa sababu mtoto wangu mimi hawezi kushindwa kuingia kwenye chumba cha mtihani wakati nimempa uwezo wa kupenya hata kwenye tundu la sindano. Poleni sana.
Aise, navutwa. Navutwa jamani. Jamani navutwa. Bakari Kiboga. Bakari Kiboga. Bakari Kiboga mme wangu. Oi! Fuvu, ina maana we umetumwa kuja kuisambaratisha familia yangu, si ndio?
Mbwi.
Fuvu, umetumwa kuja kuisambaratisha familia yangu. Mume wangu umempeleka wapi Fuvu?
Mbwi mbwi.
Naongea na wewe, usinitolee macho Fuvu. Usinitolee macho kabisa Fuvu. Umempeleka wapi mume wangu? Unajua wewe ni mdungudungu, mchawi mkubwa wewe. Utanielekeza hapa leo utoki, hadi uniambie mume wangu umempeleka wapi.
Hello. Haya ndo madhara ya kuja kwenye majumba ya watu siku ya matukio ya kinyabumbu. Hata kama sio wewe utaambiwa ni wewe tu kwa sababu unaweka kinyabumbu nyabumbu kikatili kinyang'indo. Sasa hapa kumwaminisha huyu mama kwamba sio mimi itachukua muda mrefu sana. Bimlole, ina maana hujamuona aliyemchukua mme wako?
Sasa atakuwa nani mwingine zaidi yako Fuvu? Wakati wewe ndo unajulikana hapa mtaani mdungudungu mkubwa, wewe mchawi. Sijamuona mtu mwingine aliyemchukua zaidi yako. Wewe ndo umemchukua mume wangu Fuvu. Kwa sababu si tunaishi kwa amani hapa kila siku. Halijawahi kutokea tukio la ajabu kama hili. Limetokea tu baada ya wewe kuja nyumbani kwetu. Naomba unirudishie mume wangu Fuvu. Fuvu, jamani mchawi!
Bimlole, unajua mimi nakuheshimu sana mama yangu, sawa eh? Na mimi siwezi kumfanyia ukatili wa namna hii Bakari Kiboga. Kwani mimi na Bakari Kiboga tuna vita gani? Hatuna vita, hatujawahi kugombana wala hatugombani chochote. Sina mchongo naye, nimchukue mimi nimpeleke wapi? Kuna kibwengo kimemchukua, mimi nimekiona. Badala ya kuniomba msaada nikamsaidia mme wako, unaanza kunipa kesi mimi. Mimi sijamchukua bwana.
Sasa kachukuliwa na nani? Na kwa nini achukuliwe siku ambayo wewe umekuja hapa nyumbani kwetu? Fuvu, unajua kama ni changamoto wote tumepitia hizo changamoto. Mtoto wetu kafukuzwa shule. Mwanaume wangu hapa juzi tu nimempeleka hospitali kaanguka degedege kwa sababu ya pressure za mtoto. Leo hii tena unampa matatizo makubwa kama haya mengine. Unampeleka wapi jamani mume wangu? Yule ndio kichwa cha familia. Japo hana uwezo wa kifedha, lakini mimi nikimuona hapa yupo Bakari Kiboga, tukishauriana, tukiliwazana, basi mimi roho yangu inasuhuzika. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
We mdelende mwako. We kwani maguti kuyafyatikai? Hutaki kunisikia Bimlole? Masikio umeyapeleka wapi we? Nimekwambia hivi, mimi sijamchukua mumeo. Kachukuliwa na kibwengo kingine. Sina vita na nyie. Nilikuja tu kuwapa pole na kupoteza muda. Lakini siwezi kufanya hivyo hata siku moja. We niambie nikamsaidie mumeo, sio kuniambia mimi eti ndo nimemchukua. Nimchukue nimpeleke wapi Bakari Kiboga? Ana kipi cha kunipa mimi? Kabwela hana chochote kile.
Basi mzee Msegena, kwanza nisamee sana na kuomba ndugu yangu nisamee, kwa sababu mimi akili zangu zote mume wangu kachukuliwa na wewe, kwa sababu wewe ndo mdungudungu hapa mtaani, tunakujua mchawi mkubwa. Lakini ndo hivyo tena unaniambia tena sijui kibwengo, kibwengo gani? Basi naomba ukanisaidie, kamsaidie mume wangu arudi hapa nyumbani.
Anarudi. Wewe usiwe na shaka. Mtozi kamtoza kafika kamfino kapiko kambi kamjabule. Atarudi hapa, na ili uamini kwamba mimi siwezi kukufanyia hivi Bimlole hata siku moja, na sina ugomvi na familia yako, nitamleta na yule kijana ambaye amemchukua akiwa kwenye hali yoyote ile, nitamleta hapa, alafu yeye atathibitisha, je, mimi ndo nimemchukua ama ni yeye. Mavuzi kabule kabule mtoze kabule kabule fyatuka.
Na huyu ndo amemteka mume wangu, huyu ndo kamteka. Si umeona miondoko hiyo? Hiyo miondoko si unaiona ya kichawi chawi? Na hiyo hiyo miondoko ndo nimeiona kwa mume wangu wakati anachukuliwa hapa. Huyu ndo kamteka. Hasa mume wangu jamani, wanamteka kwa pesa gani alizokuwa nazo Kabwela? Atawapa nini? Au anataka kumfanya nini Bakari Kiboga? Ah.
Sio dakta kabisa, safi. Safi safi bwana Kwicho. Mmefanya kazi nzuri Tena mmeifanya kwa wakati sahihi bila kuchelewesha. Mimi nikajua mtaifanya nale nale, lakini kumbe mko fasta kweli kweli. Safi, kazi nzuri. Japokuwa umeukataa usiku mmoja kwangu, ila si mbaya. As long as kazi yangu mmeifanya vizuri, nashukuru sana. Sasa huyu bwana mumshikilie hivi hivi ili nipate nafasi nzuri mie ya kwenda kwa mke wake kufanya chochote kile ninachokitaka, kwa sababu huyu bwana alikuwa kikwazo, anshikia panga huyu. Sasa kule uhuru ni mkubwa, uhuru wa manyani kule.
Asante sana tajiri, lakini nikurekebishe kidogo. Mimi sio Kwicho, naitwa Chiko. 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 Tajiri, sisi ni waaminifu sana. Ukitupa kazi tunaifanya kwa wakati na bila kuchelewesha. Tumeshaifanya kazi yako. Sasa hii kazi nyingine unaotupa ya pili ya kumshikilia huyu bwana. Ulisema tumfyodode, kama kumfyododa tuanze sasa hivi tumalize kazi ili sisi na wewe mkataba uishe kabisa.
Tunataka kumaliza huu mkataba Zumbe, ili kila mtu ajue 50 zake. Sasa kama kumfyededa tumfyedede ili kila mtu ajikate hapa. Ila kama unataka tukae naye pia tunakaa naye, ila ni mkataba mwingine huo, unatakiwa kuongeza hela.
Zumbe.
Tulia Bakari, nataka nikuonyeshe kwamba yule mwanamke Bimlole alizaliwa kwa ajili yangu, si kwa ajili yako mwenda wazimu.
Kwa hiyo vipi sasa? Tumuue? Tummalize?
No, hapana, sihitaji auliwe huyu bwana. Kaeni naye, mtunzeni vizuri, mpeni chakula. Nataka ashuhudie namna ninavyokula uloda kwa mke wake. Nataka ayashuhudie kwa macho yake mawili. Kwa hiyo mie nitaongeza mkataba huo, nitawapa hela mnayoitaka. Hakikisheni huyu anabaki kuwa hapa vizuri kabisa bila wasiwasi wowote, sawa?
Sawa bosi, maelekezo yamenyooka hayo. Zumbe.
We tulia, wacha kwanza mimi niende kwa mke wako.
Zumbe. Oshe nale. Nale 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 mke wangu kwisha. Washamla kiboga tayari.
Oi, madam. Yere. Oya.
Jamani, si nimesema kama una shida unagonga dawati unanyosha kidole mimi nitakuona. Mambo ya kuitana tena yametokea wapi? Halafu ananiita oya yere. Yere gani? Nini shida nini? Usigonge sasa dawati, ushaniita wewe.
Mimi nishamaliza madam.
Hivyo una akili timamu kweli? Yaani nimegawa mtihani sasa hivi hapa. Hata dakika 5 hazijaisha. Unasema umemaliza. Umemaliza nini sasa? Dakika 5 hazijaisha, maswali 50. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Halafu wewe umeingia humu kwenye chumba cha mtihani kibabe, kikatili, ili mradi tu ufanye mtihani kibabe na umefukuzwa shule. Kumbe nia yako ni kuiharibia shule, eh? Unataka utengeneze sifuri kwenye shule za watu, eh?
Kwani wewe madam shida yako nini? Nimekwambia nishamaliza mtihani, kusanya karatasi yangu, nataka nitoke.
Mjinga wewe, mjinga mmoja tu.
Asante.
Sasa sikiliza, mtihani wako nachukua, lakini hautafika mahali husika na matokeo yako hautayaona kamwe.